Wakati ukiwa muumini mtiifu.
Hata sasa hivi, hata sasa hivi.
Siku hizi sijui bwana, wanasiasa hawa wakishaingia kwenye siasa, lakini bado yupo.
Baba Askofu, nipo vizuri bado.
Baba Askofu tu.
Hamtoi vilivyonona.
Wanaleta kwa Bwana ile eneo linatoka, mliweka mawe
Kwenye ramani
na masaa mawili. Nikitoka hapa nije nikirudi nikute kuna mawe.
Hapa. Ndio. Baba, haijalamba nyumba ya kudumu. Hapana.
Kidogo.
Kosa kidogo. Sasa kupigia bana Nipo. Ina maana barabara
Kwa kiwanja kinaanzia barabarani.
kwa jinsi walivyoendeleza ndio barabara itakayoonekana, lakini kwa mujibu wa ramani barabara ipo
Okay, mnapofanya resurvey mnaangalia nini?
ndio. Hii sio risasi. Hii hapa ni ramani, upimaji ambao umefanyika.
Imefanyika lini?
Ulifanyika 2005.
Kwa hiyo mlipokuja kuangalia sasa hivi mkakuta hali iko hivi, mkaamua kuacha hivi.
Kwa sababu haturuhusiwi kuacha ramani. Kuna sheria zinazotakiwa zifanyike kabla mpango miji na wao waandae ramani yao ya upimaji ya mpango miji, alafu town plan wapo.
Anasema hawapo ofisini. Ni shilingi ngapi kutoka kwenye ofisi yenu kwenda kwenye ofisi yako?
Hamna gharama.
Kwa hiyo wewe unakuja kuweka pini katikati ya barabara. Alafu unategemea anyway, tusiendelee.
Yaani mheshimiwa, nilichokifanya hapa, nimefuata ule upimaji uliofanyika kipindi cha nyuma.
Ni akili tu ya kawaida. Ndio nasemaga nyinyi sijui yani mnazaliwa kwenye dunia wapi. Ni akili tu ya kawaida. Hapa ni barabarani, watu wanaenda kanisani. Na umeona wameshatengeneza nini? Barabara. Kwenye ujenzi tuna mambo mawili. Tuna ramani iliyotengenezwa kabla ya kujengwa, alafu tunapima jinsi ilivyojengwa. Inawezekana kuna mlango nimehamisha au kuna dirisha nimehamisha. Unachukua ule mchoro wa jinsi ulivyojengwa, ndio unaona kwamba sasa hapa ndipo nilipo. This is the existing house. Kwa wewe umekuja huku unagonga tu akili yako nga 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 barabarani. Ndio maana hapa sasa nimekupa masaa mawili uweke jiwe, unakuja kuliweka hapa.
Nikwambia niweke jiwe kulingana na kufuata ramani itabidi
Ndio nakwambia unakuja kuweka hapa. Maana yake sasa wewe unatengeneza mlango kuweka kwenye ramani ya zamani wakati nyumba haijajengwa, mlango umetolewa. Si ni hasara? Yaani maana yake mnachokifanya hapa ni kuendeleza tu migogoro ile ile. Kama vile mliziki hivi. Ile kuwepo na amani nyinyi yani. Ni hivi, vipimo ni hivi. Tunatengeneza kuondoa hati iko hivi. Lakini hauwezi kuweka hivi. Nimekwambia sasa hivi nakupa masaa mawili uweke jiwe, sio pini. Maana yake njoo uweke jiwe hapa basi. Alafu hata ukikuta uone kama una akili timamu. Tunaenda mpaka wapi? Aya, mmeshawa taarifa.
walikuwepo katika
Wako wapi? Tuma mtu akawaite. Niliona uzito wa jambo na nikaona umuhimu wa kumfikishia waziri wangu, Waziri Mchengerwa. Na Waziri Mchengerwa kwa uzito huo akalifikisha kwa Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais alivyolipata akalielewa, akatoa yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mchengerwa alikuja kuyasema. Maelekezo ya kwanza ni kurudisha milioni 500 ambazo kanisa ilizitumia kulinunua eneo lao. Sababu hii ni muhimu sana, kwamba eneo lilikuwa la kanisa, alafu serikali ikatoa eneo la kanisa, alafu baadaye wakapatikana watu wakatoa maelekezo kanisa inunue eneo. Na mimi moja ya jambo nililokuja kulielewa baadaye ni kwamba Baba Askofu, mlichukua milioni 300 zilikuwa za ujenzi. Kwa kama kuna waumini walikuwa wanaona kwa nini ujenzi umesimama, kumbe ni matokeo ya fedha milioni 300 zilizochukuliwa kwenye ujenzi wa kanisa Cathedral, ukapelekwa kwenda kulipia nini? Kiwanja ambacho ni kiwanja cha kanisa. La pili ni milioni 200 mlizochukua kwenye vigango na kuchangisha kule ili ipatikane ikamilike milioni mia ngapi? Daktari Samia Suluhu Hassan karudisha fedha za kanisa, hataki ugomvi na kanisa. Na wale Aliokuwa anamgombanisha na kanisa, yeye anajua hatua za kufanya nini, za kuchukua. Lakini katoa maelekezo kupitia kwa waziri wetu Mchengerwa, fedha za kanisa Katoliki milioni 500 zilizochangwa na waumini wadogo na wakubwa kwa ajili ya kujenga kanisa zirudi zifanye kazi ya ujenzi wa kanisa, nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Na Baba Askofu, naomba nikukabidhi nyaraka inayoonyesha fedha milioni 500 kurudishwa kwa kanisa Katoliki.
Sasa mkuu, hebu ngoja ngoja ngoja. Hongereni sana. Tutengeneze picha basi kidogo.
Utapata tu.
Kae pale.
Mimi sasa hivi niko rohoni. Wewe unataka kuweka mambo ya walilazimika kuzitumia viongozi wetu kwa ajili ya kununua eneo la kanisa.
Ya siasa.
Kiswahili chake kinaeleweka? Ndio. Nataka ieleweke ili watu mjue ya kwamba kuna mambo yanafanyika sio maelekezo ya viongozi wetu wakuu. Ni watu tu wanakaa wanatengeneza mambo yao na kuyafanya mambo yaonekane tofauti na jinsi ambavyo walisio walivyokuwa. Eneo hili lote tuliokuwa nalo hapa ni kwa mali ya kanisa Katoliki iliyopatikana kutoka kwenye vigango. Baba Askofu ilibidi ahangaike na kamati ya ujenzi kutafuta tafuta sehemu angalau ikamilike milioni ngapi? 500. Hiyo fedha ndio ikalipwa kwenye halmashauri ya jiji la Arusha. Na kwa kweli siku hiyo alivyokuja ofisini Baba Askofu akiwa na Baba Kardinali Pengo, aliyesema maneno akiwa na huzuni kubwa ya kwamba inakuwaje jambo hili linafanyika na wanaotufanyia hao ni viongozi wa kwetu. Maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais baada ya kupata taarifa sahihi kutoka kwenye msaada mkubwa uliofanywa na mkuu wangu wa wilaya na timu nzima iliyokuwa na nia njema, ikaniwezesha na mimi mkuu wa mkoa kuwa na taarifa sahihi. Mheshimiwa Rais amesema fedha iliyotolewa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa Katoliki, kathedro yetu hii hapa Jimbo Kuu Arusha, irudishwe yote bila hata 100 kufanya nini? Kuchukuliwa. Na fedha hiyo nimewaonyesha hapa, tumeirudisha, na hii ni nyaraka, na Baba Askofu atasema uthibitisho kama hiyo pesa ameipata au hajafanya nini. Kama hajaipata, mimi napiga spana watu wangu hapa hapa na polisi ni hapa, wanabaki hapa, siondoki nao. Kwake yeye atatuombea msamaha, kwangu mimi ni sheria inachukua nini? Maelekezo ya rais ni sheria. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais akaelekeza ya kwamba lile eneo ambalo kanisa limeliomba kwa ajili ya kutanua na kuendelea na shughuli zake za ibada, wapate sehemu nzuri ya parking, waumini waje wakimtukuza Bwana kwa uhuru mkubwa, eneo lote lililoombwa na kanisa, kanisa likabidhiwe. Maelekezo hayo aliyatoa waziri wetu Mchengerwa kwenye mkutano pale Kilombero, na mimi kama askari namba 1 wa mkoa wa Arusha ni kukimbizana kama vile ambavyo neno lilikuwa likitamka. Roho Mtakatifu alikuwepo kama fundi stadi akihakikisha uumbaji unakamilika. Ndio kazi niliyoifanya Baba Askofu. Nilikuwa ni hayo mambo mawili ambayo nilielekezwa na waziri wangu Mchengerwa, ambaye waziri Mchengerwa aliyatoa maelekezo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu, nikuhakikishie Baba Askofu, unaona upendo wake wa dhati. Tunawatakia kila laheri waumini na muendelee kuwa na imani na michango mnayoitoa. Baba Askofu alitumia katika kupambana kupata eneo ili lile eneo lipatikane kwa ajili ya kuendeleza kanisa. Na masikitiko yangu pale hata Baba Askofu alivyotoa ile fedha milioni 500, hata hati hawakumtengenezea. Walimpiga pressure atoe fedha, katoa pesa na hati yenyewe akamnyima. Manake inawezekana sauti ya Mungu isingetoka. Lakini tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake na kutufungulia ukurasa mpya, na nakuhakikishia hakuna jiwe litakalobaki juu ya jiwe katika mkoa huu mpaka haki ya kila mwananchi hata kama hajasoma ipatikane.
Ndugu yetu Paul Makonda na viongozi wa ngazi mbalimbali na wote mliokuwa hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyosema mkuu wa mkoa hapa ni kweli kabisa kwamba tumehangaika kwa kweli, hata kwenye ile faili la kuhusu jambo hili tangu Askofu Lukanima alipopeleka maombi mpaka leo ndio tunapata jibu ambalo linaeleweka. Serikali inatambua kilio cha wadau wake katika maendeleo. Tumpongeze Mwenyezi Mungu na viongozi wetu wote. Ni kweli fedha ilirudishwa na ilikuwa ni kinyang'anyiro kikubwa kwamba kuna maneno hela ikishaingia kule BOT hairudi, lakini kasema haiwezekani. Kama kuna rais ambaye anasikia Zitarudi tu kwa sababu ni binadamu. Hakuna sheria ambayo haina mbadala wake. Na kweli alipofikishwa sauti hiyo, na bila kuyasema mengine hapa, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefikia hatima hii. Na Wakristo walikuwa wananiuliza kwa nini kanisa haliishi. Hata leo nimeuliza vile vile kwamba kwa nini kanisa haliishi. Ni kwa sababu ya wananchi wananyanyasa wananchi wenzao. Huo ndio binafsi ambao miaka yote ya uhuru tunashindwa kuendelea kwa usahihi kwa sababu ya viongozi ambao wanakula rushwa, wanaopotosha hukumu. Kwa kuwa wameketi kwenye viti vya hukumu, hawajali haki za Mungu wala za watu. Matokeo yake tunabaki ni nchi isiyoendelea, kwa sababu baada ya uhuru tuliambiwa umoja, kazi na maendeleo. Tukabeza waliongea lugha hiyo, tukaona ubinafsi ndio maana zaidi. Sasa matokeo ndio hayo, tunavuna jambo ambalo kwa kweli ni kazi yetu sisi, sio Waarabu, sio wakoloni, ni sisi wenyewe tunamalizana. Na huu ni mfano hai kabisa. Naomba tujifunze kwa jambo hili. Maendeleo ya Watanzania yatatokana na Watanzania wenyewe, lakini tujisafishe ubinafsi, ubabe, ulafi. Waliotafuta hizo fedha si maskini, sio maskini kabisa, wameajiriwa kusimamia haki. Lakini matokeo ya ubinafsi ndio haya, na sio hapa tu, mahali pengi tu tunapata shida kwa sababu ya kutojali sheria, kumjali Mungu, kutojali maendeleo ya wote kwa pamoja, hata mpaka kwenye taasisi ya kanisa kwamba hawa kazi yao ni kutoa huduma kwa jamii. Kwa nini tunatumia tena hao kwa nyanyasa? Basi namshukuru mkuu wa mkoa kufikisha sauti ya rais kwenye eneo letu, na waamini waendelee kuwa na imani kwamba askofu ajala ile pesa yao iko salama na eneo hili linarudishwa kwetu. Basi tunatakia baraka za Mwenyezi Mungu, hii kazi ambayo imeshaanza hapa ikamilishwe. Nataka niweke mpaka sawa sawa wa kuonekana. Sasa hizi alama ziko wapi? Hii moja tu, nyingine iko wapi? Mwishoni kabisa. Tuweke kamba tuone kwa macho. Tunaweka kamba tuone kumbe mpaka ndio hapa, ili tuweke ukuta mara moja. Tuingie kazini. Mapema kabisa. Weka kamba, weka ukuta. Na jambo hilo ni muhimu sana sana kwa sababu ya ulafi ulafi huu. Ni lazima ukomeshwe. Maumivu ya miaka mingi, miaka 30, hebu fikiria. Yaani unakuwa ni unaomba mali yako, alafu unauziwa mali yako. Yaani haki kweli? Sio haki. Taifa ambalo linajali haki. Na hiyo haki kwenye familia, kwenye jumuiya, kwenye makazi yetu, tutembeze haki, tutakuwa na maendeleo ya kweli. Ukishavuruga haki, Mungu anakushughulikia. Na serikali yetu inapofanya namna hii, basi inapata marks nzuri tu, excellent, kwa sababu ya kazi ya kunyosha mambo vizuri. Nashukuru sana mkuu wa mkoa, salamu zangu kwa rais, nitaandika barua nikuletee umpelekee, na pia kwa wewe mwenyewe kwa kweli kwa kusimamia na mkuu wa wilaya na wote viongozi wa ngazi walioshirikishwa na kutoa ushirikiano wao. Asanteni sana. Mungu aonekane katika maisha yetu na utume wetu.
Kuna swali sasa?
Hapana, hatuna swali. Tukupe tu pole.
Sio hatuna, wewe ndio huna. Kwa sababu waandishi mko wengi.
It was comprehensive. Mimi langu lilikuwa ni hilo kwamba kuna interest, kwa sababu hela, mimi ni mtaalamu wa fedha kidogo. Hela ikikaa sehemu fulani ile value of money inapungua. Je, mtawasamehe kwenye kale ka interest au mtawekea kadogo alipe hata taratibu taratibu?
Hapana, hela iko kwenye mifuko, imesharudishwa hela yote, na huu msuguano ni ya ushahidi kwamba tumekaa vibaya.
Ni jambo tu la kawaida.
Kwa ndio sisi wenyewe tujifunze kwa somo hili.
Amina.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mary Sixbert Tesha, ni katibu wa parokia hii ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Naloweza kusema kwanza, naanza kwanza na Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa kutusikiliza, kusikia wito wetu na kusikia maombi yetu, tukaweza kupata hili eneo. Pili, naendelea kumshukuru Mama Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupata huu ujumbe kwa viongozi wetu wa mkoa, akiwepo kijana wetu Paul Makonda, alienda kuongea naye na huyu mama akaweza kutusikiliza.
Naomba tuendelee kumshukuru sana, naomba tumpongeze kwanza mama. Alafu baada ya hapo tunashukuru kwa vile tumeshapata hili eneo. Naona kazi yetu ya ujenzi itaendelea vizuri kwa sababu tulikuwa na nafasi finyo. Kanisa limejengwa mahali ambapo pamebanwa kabisa, hata mahali pa parking hakuna. Lakini sasa hivi naamini Baba Askofu yuko hapa, ameshatuambia kwamba kazi itaendelea. Naamini kazi itaendelea. Waamini tuendelee kumpongeza pia Baba Askofu wetu. Kwa hayo sina mengi ya zaidi. Nasema wote walioshiriki hapa asanteni sana kwa sala zenu, na mkuu wa mkoa namshukuru sana kwa kutusikiliza na akatutekelezea. Amina. Amina.
Ukuta lazima utakuwa au toke tu, hamna namna. Wapi? Sasa mbona uongozi yani?
Hapa eh.
Yeah.
Kwenye rangi hapo.
Sasa Baba Askofu, hapa kuna mambo mawili ambayo mimi nayaacha kwenye ukaguzi wako. La kwanza, leo ni Alhamisi. Manake huyu real estate yuko wapi wapi?
Yule polisi. Estate manager.
Au tunabomoa?
Kidogo.
Kwa sasa hivi
Yuko wapi mama?
wabomoe kwa sababu ni sehemu iko temporary.
Haya, Baba Askofu,
Okay.
kamati ya ujenzi ijiandae ikiwezekana kuanzia Jumatatu.
Matano iko wapi? Nasikia tamko hilo.
Kamati ya ujenzi mjiandae.
Kazi inaanza hapa, hii inaondoka.
Hii yote hii mnaenda mpaka pale kwenye barabara pale.
Sababu mwa wenyewe lakini.
Mpaka pale kwenye nini? Kwenye barabara. Kwa maelezo ya real estate wa jeshi la polisi, anasema huku ni sehemu ya temporary. Sababu nilikuwa nampa option mbili. Aongee na mwenye mali akuta anatumia, au tuweke sisi nini? Ukuta. Sasa kuna maandiko anasema anaweza akaja Farao asiyemjua Yusufu. Sasa ni heri tumalizane, maana yake ya kwamba tuweke alama kwamba rais ameshatukabidhi, sasa ni jukumu letu kulinda eneo tulilopewa nani? Rais. Kwa sababu hii ni mali ya kanisa. Kwa hiyo kanisa mtakutana nao mabwana, lakini nyinyi mlioweka hivi vipini hivi, nimewapa masaa mawili, sitaki kuja kukuta pini, nataka kukuta jiwe hapa kama linavyosoma kwenye nini. Umeelewa mzee? Kwanza umekaa hapa Arusha muda mrefu, na wewe ni chanzo cha migogoro mingi na hauna maendeleo yote uliyoleta hapa Arusha. Na bahati nzuri au ulisaidia saidia viongozi kupata viwanja. Sasa una sifa gani ya kukaa kwenye mji kama huu alafu mambo mji umepangwa kiholela tu?